E bwana, karibu sana mtazamaji wa JC Media Africa. Mimi naitwa JM, unaweza ukaniita JC mwana wa Mungu. Moja kati ya story ambazo zinasambaa kwa kasi ya hali ya juu ni hii story ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, ikisemekana kwamba kuna ndoa ambayo ilifungwa kimya kimya, na moja kati ya kitu ambacho kimetuthibitishia leo hii kwamba hii huenda inaweza ikawa ni kweli ndoa ilipita muda mrefu na wakaamua kukaa kimya ni picha ambazo Diamond Platnumz ameamua kuzishare na kuandika ujumbe mrefu ambao akithibitisha mwenyewe kwamba alishawahi kufunga ndoa na ataieleza kwamba ilikuwaje. Lakini moja kati ya surprise ambayo tumepewa ni kutoka kwa Mama Dangote ambaye yeye mwenyewe ni kama amesema hongereni, na sasa yani anamuita Zuchu kwamba Zuhura ni mke wa Diamond Platnumz. Hiki ni moja kati ya kitu ambacho kinafanya tuamini na kuthibitisha kwamba huenda watu hawa wawili kweli ndoa yao imepita. Tumeona maneno mengi sana sana yamepita hivi karibuni, na baada ya kwenda kwenye tukio la Jux ilionekana kwamba Zuchu amekaa mwenyewe, lakini pia Diamond Platnumz ameenda kukaa mwenyewe. Watu wakazungumza mengi kwamba hawa watu kuna kitu hakipo poa, na wengine wakasema hawa watu bwana, tulishasema kwamba hakuna ndoa, lakini baadaye tukaona tena Zuchu ameonyesha kuondoa utambulisho wake pale kwamba yeye yupo chini ya WCB. Hii ikapelekea watu kupaniki zaidi kwamba hapa kuna kitu ambacho hakipo sawa. Sasa huku na huku ikawa kimya hicho kinaendelea. Tunaona Diamond Platnumz ameenda Dodoma, yani harakati nyingi, bado Diamond akaonekana kwamba yuko mwenyewe. Hii ikafanya watu wazidi kujiuliza maswali mengi zaidi na zaidi, na wengine tukahoji kwamba kwa nini hawa watu, kama hii ilikuwa ni ishu ya kawaida, kwa nini wanakuwa hawatamki neno lolote mpaka dakika hii? Na hilo likawa ni moja kati ya swali ambalo tukawa tunajiuliza maswali mengi kwamba imekuwaje, kama kweli wao kile kilikuwa ni kitu cha kawaida, kwa nini wasitoe tamko lolote kwamba jamani, sisi tuliamua tu kufanya hivi? Lakini tunaona leo hii bwana mkubwa Diamond Platnumz ameamua kuvunja ukimya huo na kuonyesha kwamba yeye alifunga ndoa muda mrefu. Sasa hivyo alivyosema alifunga ndoa muda mrefu, tukija kuangalia picha tunaona kabisa hizi picha, kwa wale watu ambao wanajua kuzoom, tunaona kabisa yule kwenye zile picha zilizotumwa ni Zuchu kabisa. Nitawawekea hapa mwishoni hizo picha ili na nyie muweze kuziona, alafu utashare na kudondosha komenti yako hapo kwamba huyu ni Zuchu ama sio Zuchu. Hakikisha umesubscribe chaneli hii ili uwe mtu wa kwanza kupata story.